Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Julai 26 mwaka wa 2025. Somo la leo linasema Yesu ni kila kitu kwa wanaompokea. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya unavyotujali. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umempatia kila mmoja wetu kujifunza neno lako siku ya leo. Neema yako imekuwa kubwa maishani mwetu, nasi tunaendelea kuomba uwepo wako ende pamoja nasi kila wakati. Tunapojifunza mada hii asubuhi ya leo, enda nasi katika jina la Yesu. Amina. Yesu ni kila kitu kwa wanaompokea. Imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 10 aya ya 27. Neno la Mungu linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Mabadiliko ya tabia ya mwanadamu huifanya nira ya Yesu kuwa rahisi, mzigo wake kuwa mwepesi. Kwa njia ya imani, kila mtu anaweza, ikiwa atahiari, kuwa mmoja na Yesu katika utii na utumishi wake. Ni haki ya Mungu pekee kuamuru na ni wajibu wa mwanadamu kutii. Hakuna kinacholazimisha juu ya nafsi yoyote. Heshima ya wajibu ni kitu kinachotunukiwa kwake kama mwana wa Mungu, mrithi wa mbingu. Anapaswa kufanya kazi kwa ajili ya Mungu kwa huduma ya upendo, uaminifu, furaha na heshima. Roho ya kumpenda Mungu inaonyeshwa katika kutii amri zake zote. Katika mazingira haya ya upendo, Kristo aliishi na kufanya kazi. Kila neno, kila tendo ni kazi kwa ajili ya Mungu. Hapa ipo imani kwa Mungu na kwa wanadamu. Kamwe Yesu asingetoa maisha yake kwa ajili ya jamii ya wanadamu ikiwa asingekuwa na imani katika zile nafsi ambazo alizifia. Alijua kwamba idadi kubwa ingepokea upendo aliouonyesha kwa ajili ya wanadamu. Si kila moyo unaitikia, bali kila moyo unaweza na utaweza ikiwa utataka kuitikia upendo ule ambao hauna kifani. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, alisema Yesu. Moyo unaomwonea shauku Mungu utaitambua sauti ya Mungu. Mungu hawezi kuitikia nafsi moja ambayo haitaki kuikubali neema yake aliyoitoa, upendo wake aliyotukirimu. Anasubiri mwitikio kutoka kwa nafsi zinazotoa ukubali wao. Jambo hili liko mikononi mwao. Anawaalika katika karamu ya harusi. Ameandaa karamu ambayo itatosheleza kila hitaji. Neno lake limejaa mafuta na vinono. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kisha atatoa bubujiko la Roho wake kama vile katika siku ya Pentekoste. Mazungumzo na Mungu ni kwa kila mtu binafsi na kwa unyofu. Moyo chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu utachomwa ndani yao na upendo wa Mungu. Wao ni kama watoto waaminifu. Yesu haangalii ustahilifu wa mtu, lau kama wote wangekuja jinsi walivyo na kumruhusu yeye afanye maandalizi katika kuwachukua kuwa wake. Bwana anawataka tu wampokee yeye na wajifunze kuvaa nira yake na kubeba mzigo wake, ili mbingu ione kuwa wamekuwa watendakazi pamoja na Mungu. Kwa nini kila nafsi inayohitaji msaada na pumziko haiwezi kuja kwa mbeba mizigo ili iweze kuwa na nuru na uzima? Bwana Yesu hakuweza kujizuia kuangaza na kung'aa. Kazi yake halisi ilikuwa ni kuangaza. Nimekuja, alisema, ili wawe na uzima, Kisha wawe nao tele. Ndani yangu hakuna giza kamwe. Nuru humaanisha ufunuo, na nuru inapaswa kuangaza katikati ya giza la maadili. Yesu ni kila kitu kwa wale wanaompokea. Yeye ni mfariji wao, usalama wao, ni ukamilifu wa afya yao. Mbali na Kristo hakuwezi kuwa na nuru, hakupaswi kuwa na wingu kati ya nafsi na Yesu. Moyo wake mkuu wa upendo unatamani kuifurikisha nafsi kwa miale angavu haki yake. Leta 153A mwaka 1897. Hii ni Julai 26, mada ikisema Yesu ni kila kitu kwa wanaompokea. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.